Thank you for being short. Kutoka ujombani wa Fiala, Hakhasi anje. Msimame muwave tafadhali tu, because of time. Unajua watu zaidi, si unajua CK? Muwave tu. Haya, asanteni. Thank you. Thank you for traveling. Wametoka kule Nairobi kukuja. I don't take it for granted. Nikimalizia sasa, mimi nataka kuanza kuongea, lakini nitaongeaje nisipoita ule daktari alikuwa anashughulikia mzee? Tulikuwa na daktari wawili. Daktari number 1, Wycliffe Omukangu. I think anaweza tuambia kidogo, kwa sababu ndio hata niende tupeleke mzee kule Kakamega. Omukangu, ambapo nimuite na lugha ya Kiluhya. Enoka. Enoka, it's a one. Enoch, yeye ndiye hata alinidirect, yeye ndiye alikuwa ana-assess mzee. Akaniambia, "Isaac, hii kuzunguka unazunguka, lakini enda ufanye hii na hii na hii." Tukaenda kufanya hizo test zote na alikuwa anatusaidia sana. Lakini si niliwaambia watu jana, yeye alikuwa anaogopa gharama. Sometimes anapima dawa, anaanza kuandika hizo dawa zinakuja 21,000, ananiangalia, anaanza kunihurumia. Alafu pia tukapata Dr. Mercy. Please, kujeni kama mko hapa. Kwa sababu nikianza kusema mzee alikuwa na kansa na nisihusishe madaktari, si itakuwa uongo. Dr. Mercy, Dr. Wycliffe, ama ameenda kukula. Doctor, daktari wangu huyo, lakini sasa amekuwa hapa saa hii ameongea. Haya, daktari, haraka haraka kidogo. Huyu ndio daktari alikuwa analinda babangu. Mimi nikiwa nashughulika, nilikuwa namwachia huyu.
Kanisa, familia na wote waliokuja kwa harusi ya mwisho ya baba. Nawasalimu, hamjambo. Kwa majina naitwa Maslin Shisia Misiko, nafanya Butere. Nilikutana na mzee kitambo kiasi, lakini tena tukakuja tukakutana naye na Isaac. Akaniletea documents za mzee, nikaziangalia, nikapitia, nikamwambia, "Okay, penye mzee amefikia, itabidi akuwe mtu wa home based care." Juu uchungu ilikuwa imezidi, hawezi akakaa bila dawa za uchungu, na pia alikuwa anapata infection mara kwa mara. Hiyo time alikuwa amediagnosiwa na cancer of the prostate na alikuwa amefika stage 4. Wakati unajua mtu mwenye ako na cancer anakuwa na uchungu mwingi sana. But nashukuru sana Isaac, alijikaza. Alifanya lolote lile lenye lilikuwa linahitajika mzee apate kuwa sawa. Alijikaza kabisa, si wheelchair, si supplements, pesa ya dawa, facilitation. Nilikuwa nakuja hapa almost daily kurehydrate mzee, kumpatia madawa, vitu mob kabisa. Isaac alijituma. Wakati ambapo ingekuwa tu familia ingine, huyo mwenye alikuwa ana facilitate angekataa, na kungekuwa na mgwaruzano mkubwa kabisa, ile ya esie akholanga na abandi abakhola shina, bila kukumbuka yeye ako nje, na kuna wenye wako hapa wanasaidia mzee, wanampikia, wanamuosha nini, huwa wanasahau hivyo. But mtu ako tu zile esie ininje shilingi, abandi sibakhola shino ta, sibakhola shino ta, but walisaidiana kabisa na siblings. Walihakikisha mzee anakula on time, dawa zake on time, wanahakikisha mzee ni msafi, pia mzee mwenyewe alikuwa msafi, na alikuwa mzee wa wosia kabisa. Haungekuja utoke kama hajakuambia kitu, na si kitu tu, kitu yenye itakujenga.
Kwa majina ni Wakhungu Derrick. Vile amesema msaidizi wake hapo Butere. Langu ni kusema tu poleni kwa familia. Asante.
Keshitere mwesi. Mbari nzia khubolakho mubwimbikiti. Ese ndemera nendi ingo. Kho ndamanya sa mzee shinga mzee wanje. Ne around 2023, shichira ndeyikakho mzee kidogo. Lakini 2023 ndi Aizo yambira mzee anyolerekho ishida around Matungu natsitsangayo. Ne baada ya 1 or 2 weeks nikhupanga nende Aizo ni mzee niyetsa nemulola. Kho lindalola mzee, khulikho nende kindabira Aizo ke khunyala, nga khunyala khuchenda khulole mzee anyola ariena bulamu. Shichira mzee shiyali bubi sana ta, yali unyalire khuchenda, lakini afya ye shiyali indayi ta. Kho khulikho nende findu findapima ne findi nerecommenda Aizo atsie akhole Kakamega. Ne toto Aizo nachachira sa abwenao. Kho nikhutsirira khurio nende mzee, Aizo yamala atsie akhole CT scan, yandere iripoti, nenenga iripoti eyo, nembira kalabida khukholekho more tests. Nemrefer khu Dr. Macharia, ne yamala akholekho eshindu shibalanga biopsy. Shichira CT scan yali imanyiyekho eshindu shindi shilali conclusive khuchaka treatment tawe. Ne Macharia yamala akholere procedure yeneyo Butere. Biopsy eyo bayira Kakamega, after 1 week results tsitsa tsinyolekhana mzee ali nende cancer ya prostate. Kho mzee yali omundu wokhwikasa zaidi, shichira lwono lwendali ninaye, yambira ata mtoto ilaba sawa. Shembara niyenyanga khumanya ifamily mba anyalikha tawe. Kho khwatemanga khunyalira khuorganize kho mzee natsia Kakamega khulola oncologist. Lakini embara yatsia sa isession ndala yonyene nakana khandi shanyala khukalukhayo ta. Nabola atsundirwe sana lawesibwe musala oko. Mana khurula olo mzee shiyakalukhakho Kakamega ta. Abere sa ngano khu care ya daktari umwakhawulira nabola oyo. Kho eyo ni history kidogo sana enyala khubola kuhusu mzee. Ne mzee asalire sana inyama yomubiri. Shonyala khutsomanga omundu isindani ikhupoye bululu buli nyanga ta, mpaka inyanga yindi orukekho, ne inyanga yoruka ili awulire bululu zaidi. Kho esie mbola sa ifamily pole, mulekhule mzee aulushe.
Mzee ametulea. Kwake huyu, mimi nitasema ni mwanaume. Lakini pia, nikisema tu mwanaume na niachie hapo, nisicopy njia zake. If I don't copy his ways, then nitakuwa napotea. Kwa sababu kitambo kidogo tungeogopa kuambia mtu mzee anakata miwa. Hata shuleni, sijui kama hawa watu wa Butere Boys wanajua mzee wangu, lakini wanajua. Tulikuwa tunaogopa kusema mzee anakata, babangu alikuwa anakata miwa. Lakini leo, kwa sababu kuna mwangaza, unajua kuna msanii huyu wa Butere anaitwa, is it, anaitwa nani? Ameimba akasema, wakati mwingine kukitaka kukucha, there is moon, kuna mwangaza usiku, ile moon ile inawaka. Lakini ikifika saa 11, lazima giza itaingia kidogo, ndio mwangaza ikuje. Hiyo ndio mimi kitu huwa nalinganisha na maisha ya mzee. Mzee alisumbukana kidogo. Alikata miwa, aliendesha baiskeli ili tu nisome. Babangu. Mzee asabirisia. Mzee aliomba, relatives wake wako hapa. Kwanza nisimamie hapo. Wale wa Maondo, babu wa Maondo, tafadhali, haki, nimeambia Msina amesahau. Please, sijui kama uko around. Huyo mtamruhusu tu kwa sababu ni mtu mmoja alikuwa alinisupport nikienda shuleni. Akiwa bado anakuja niendelee. Huyu babangu hakuwahi aibika kuomba ili mimi nifanye nini? Babangu hakuaibika. Hiyo baiskeli yake, I think tutaiweka, mama. Tuweke baiskeli ya mzee vizuri. Tutakuwa tunaiangalia kwa sababu mimi nikiangalia hiyo baiskeli naona Harrier, kwa sababu na tutatafuta Prado ndio ikuwe sasa ishakuwa kubwa vizuri, so that we can show people that it is possible that ukijikaza na wewe huenda usione saa hizo, lakini baadaye utafanya nini? Utaona. Unajua nasema hivyo, mtu mwingine anashangaa, huyu anasema nini? Si mchezo kuendesha Harrier. Unaweka mafuta 4,000 kila siku. It's not a child's play. Na si nguvu yangu, ni nguvu ya nani? Tumejaribu kubadilisha kwetu.
Ni safari ambayo mimi natamani sana. Nikiwa naishi, huwa nafikiria kila wakati okhutseshererwa. I think ni kitu yenye huwa natamani ni eradicate tu. Mzee ameenda na nilikuwa namwambia maneno haya akiwa amelala pale chini. Kwanza mimi niseme, mimi nilikuwa muoga. Mimi nisiwadanganye. Mimi mzee wangu ndio niandike daktari, mi hata nilikuwa muoga ya kumsongea, kwa sababu huyu mzee ako chini, amelemewa. Akiwa amelemewa, sifai kukaa chini nianze kulia, ati nilie babangu ni mgonjwa, babangu ni mgonjwa, maisha haitaenda. Kuna watu watakuwa, mzee akiwa ako chini na mimi sasa ni first born, inafaa nipambane kuhakikisha hawa watu wote wenye walikuwa nyuma ya mzee sasa warudi nyuma ya, so wananitegemea. Matibabu ya mzee inanitegemea, na watu pia wale wako around him pia wananitegemea. Inabidi nijikaze, nijikaze, na ndio sababu mzee wangu amekuwa mgonjwa, mmesikia tulikuwa tunamtibu kila siku, lakini tunashukuru Mungu, tumemjengea nyumba. Babangu, hata kama umeenda, mimi najua uliona hiyo nyumba, ulishika mkono yako. Mimi naomba tu, venye uliniombea nikafunguliwa mkono wa Mungu, ndugu zangu pia uwaombee, uwabebee mkono yako, hiyo baraka tuende sisi wote. Na ndugu zangu, niko na wadogo, napenda hao wadogo wangu sana, Bukachi na Fadhe. Mimi huwa nasema ni watoto wangu. Tutafanya nini? Tulisema nini, Bukachi? Ehe, tunapambana, hakuna jokes. Mtu anaongea tu vitu anaongea, lakini sisi tunajua tunafanya nini. Na unaweka Mungu wapi? Kwa sababu ukiweka Mungu mbele, hawa watu si enywe, abashikulusi. Wacha nirudi kwa Kiluhya kidogo, in-laws mtulie sasa. Abashikulusi, mwimbe senti na majini, mwakhala ikampuni yanje. Ako na majini kanje. Abo na bandu bekholanga nabo ikasi. Mupalutsi. Eyo ni kampuni. And building a company in Kenya is not a joke. Ufike mahali unaitwa CEO, Chief Executive Officer, na iko kwa serikali, si ati ni jokes tu nasema na nini. Naweza kuja kwako nikuonyeshe hii ni NCA certificate na kazi inafanyika. So hizi vitu ni maombi na bidii, hakuna shortcut. Sawa sawa? Na ndio kitu mimi nilijifunza nikiwa naishi na babangu, kwa sababu babangu kutoka utotoni wetu sisi hata hatukuwahi jua kukata miwa ni mbaya. Tumejua kukata miwa ni mbaya tukiwa wakuu. Na tena si ati ni mbaya, lakini huyu mzee alipambana kila siku. Ile shilingi tulikuwa tunakula, umesikia cousin yangu hapa akisema tumelelewa hapa tukakula. Sisi hapa kwetu, mzee alikuwa anaenda kukata hiyo miwa, hakuna siku sisi tunakula sukuma. Ati mama amepika sukuma, hiyo vitu inamwagwa, tunachinjiwa kuku. Huyu mzee. Na ndio hiyo bidii, na mimi nasema, na mamangu pia nitakwambia, tukifuata njia za Mungu, tupambane, tutakulinda. Tutajaribu tuwezavyo, tufanye nini, tuhakikishe unaishi mzuri. Ile tu kitu tunakuomba, pia utupatie hiyo nafasi, kwa sababu unajua mzee akishatoka, unajua huyu ndio msingi wa boma. Tunaelewa kuna watu wanaweza kuja na tuvitu twingine, hata mwingine anaweza kuja na kadawa akuambie, "Sasa fanya, fanya hivi." Sisi ni watu tumelelewa kwa msingi wa Mungu na tunajua Mungu, kwa sababu ukiangalia mahali tulitoka, nani anaweza jua mimi nililelewa kwa nyumba ya nyasi? Nani atajua? Nyinyi mnafikiria ni mimi? Ati mtu amekata tu miwa na akasomesha mtoto wake, na mtoto wake akawa ako mahali, hata kama si pale tunatarajia kwenda, but at least ako mahali. Mnafikiria ni mchezo? It is only God. So sisi tunaweka msingi wa Mungu mbele, tunaomba kanisa muendelee kutuombea. Sisi hatutoki ACK hivi karibuni, kwa sababu hata mimi sikujangi church, lakini mnaniombeanga. Maombi yenu ndio inafanya sisi tunafanya hii mane. So tunawatambua. Ukiona ati Isaac hakuji church, anapita na gari na ni Sunday, ni shughuli tu. Lakini tunajua ni nyinyi mnafanya tunafanya nini? Tunakuwa sisi. Sawa sawa. Kufikia hapo nisiendelee kwa sana, kwa sababu pia a good player knows when to exit the stage, si ndio?
Tushukuru Mungu, tumweke Mungu mbele. Nimesikia sister yangu akisema hapa kitu. Mimi sasa, mimi ndio mmesema, mimi ndio first born. Tutalinda mali ya mzee. Mnaisikia? Tutalinda mali ya mzee. Inaanza na bibi yake, nyumba yake, shamba yake, watoto wake, kila kitu chake. Tutafanya nini? Tutailinda. Umesikia? Unajua sister yangu ameguza hapa kitu mkafikiria ni jokes. Mzee mwenyewe aliniambia, "Nimekata miwa nikatoka jasho na unafanya hizi vitu unafanya, mtu asikuje kuingia hapo." Tumeshika hiyo.
Ibarua.